Karibu sana hapa Voice Kitaa TV, na nikwambie kwamba umeichagua sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, muhimu sana, na baada ya hapo utakuwa ukifikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha na mtu mwingine, mwite na umwambie kwamba tufuatilie taarifa hizi kupitia Voice Kitaa TV. Voice Kitaa pia unaweza kutufuata kwenye Twitter na Instagram peke yake, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva kwenye Instagram pekee pamoja na Twitter, andika hivi REALBOYEVA, ni Real Boy Eva, inasomeka hivyo, unaiunganisha na itakuwa ni mpango mzima. Sasa unafahamu kuhusiana na tuhuma ambazo zimekuwa zikizungumzwa kuhusiana na kaimu katibu mkuu wa Yanga, namzungumzia wakili Simon Patrick, kuhusiana na kuihujumu Yanga ama juu ya tuhuma za hujuma ambazo zina mkabili, na tuhuma hizo ambazo zimetolewa na moja ya wajumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, na mzungumzia Dr. Athmani ambaye ametoa tuhuma za moja kwa moja kwenda kwa Simon Patrick, wakili huyu na kaimu katibu mkuu wa Yanga. Sasa baada ya tuhuma hizo ambazo zimetolewa kwenda kwa Simon Patrick, yeye ametoa majibu ama ametolea ufafanuzi yote ambayo yanaendelea kwa hivi sasa kuhusiana na yeye binafsi na hujuma za klabu ama hujuma hizo ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kwenye taarifa ambayo ameichapisha wakili Simon Patrick, na hii naisoma kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao anatumia kama Simon nukta alafu ni ESQ, E yani ya A alafu SQ, ndivyo ambavyo anafahamika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Ameandika kwa jinsi mambo yanavyoendelea, nitaenda haraka kidogo. Nimeona ni vyema nitolee maelezo mwenyewe baadhi ya mambo yanayoongelea aliyoyaongelea huyu mzee. Kwanza nianze kwa kuambia huyu mzee ni mtu mwenye weledi mkubwa na ni mmoja wa viongozi wazuri sana ambao klabu imebarikiwa kuwa nao. Ndo maana si shangai na ndo maana sikushangaa Mheshimiwa JPM alivyomteua kuwa mkuu wa wilaya. Tatizo ni moja tu, toka alivyoteuliwa amekuwa bize na kazi kubwa za serikali, hivyo hana muda wa kuweza kufuatilia mambo mengi yanavyoenda ndani ya club, na mimi huwasiliana naye mara nyingi sana kama ambavyo hufanya viongozi wengine. Hivyo basi kuhusu tuhuma alizozitoa dhidi yangu ni kwamba kavishwa bom asilolijua, kwa sababu yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji, angeweza kunipigia kama ambavyo huwa anafanya siku zote, au kuweza kumpigia mwenyekiti wa club na kuweza kuulizia kwenye group la kamati ya utendaji badala ya kwenda kwenye vyombo vya habari. Kwanza kwa hili nimemsamehe kwa moyo wangu wote na nitaendelea kumheshimu. Ameandika hivyo, alafu akaanza akasema tuhuma alizozitoa ni kama ifuatavyo. Sasa tuhuma hizo ambazo zina mkabili Simon Patrick kama ifuatavyo. Acha nisome. Ameandika: moja, vikao vya siri na viongozi wa mahasimu. Nakiri kukutana na mtendaji mwenye ranki kama ya kwangu kama alivyotaja maeneo ya Yacht Club, lakini sio kwa vikao vya siri, kwani kilichotukutanisha ni na mtendaji huyo ni swala muhimu ambalo viongozi wangu wakubwa watatu walikuwa wanajua na walinipa baraka zote, na mara baada ya kikao hicho nilirudisha mrejesho wa kilichonipeleka, na hii tuliongea tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2020. Hivyo hakuna siri yoyote. Yacht Club mimi ni anasema ni visiting member, ni sehemu ya wazi ambapo huwa napenda kupumzika. Kama ingekuwa nina Jambo la siri, kuna sehemu kibao ningeweza kufanyia hivyo bila ya mtu yeyote kujua. I'm too smart for that. Kwenye hili pia mjue sisi ni mahasimu wetu. Kuna sehemu huhitaji kikazi, na kama kuna jambo ambalo linatuumiza, kuweka itikadi zetu pembeni na kuungana kuweza kutafuta suluhu kiutendaji, na hili halijaanza jana. Halafu akaandika namba 2, nahofia nafasi yangu kuchukuliwa na Senzo. Mimi nafahamu nafasi ya katibu mkuu kwa muda, lakini nimeajiriwa kama mkurugenzi wa sheria. Hivyo basi siwezi kumhofia Mr. Senzo, kwani yeye sio mwanasheria bali ni mshauri mkuu wa club. Kukaimu nafasi maana yake unashikilia kwa muda. Viongozi wanaweza kupiga simu moja tu kwamba kuanzia leo sio tena kaimu, na ni kati, anasema ni kati hofu sijui inatoka wapi. Tatu, anasema nimehujumu kesi ya Morrison. Mimi ndiye niliyetengeneza ule mkataba, so kisheria nilikuwa sifudhu kutetea ile kesi. Hivyo basi klabu iliamua kuweka wanasheria wabobezi wawili ambao wamenizidi Senitel kuweza kupambana na hiyo kesi, na ndio ambao watuwakilisha huko CAS. Na niseme ukweli kuwa experience yao sina wasiwasi hata mmoja kuhusu hiyo kesi ya CAS. Kesi yetu CAS imesajiliwa kwa namba ambazo amezitaja hapo, na hii maana yake ni kesi ya 73,000 ya 7397, na ikumbukwe CAS inapokea kesi kutoka nchi ambazo ni wanachama wa FIFA dunia nzima, na ina kesi nyingi sana kama ilivyo mahakama ya rufaa ya Tanzania. Hivyo msiwe na haraka sana kwenye masuala ya kisheria. 4, mimi kufuta kesi ya Morrison TFF. Anasema hivi, mpaka sasa hivi Yanga ina kesi zake 4 ambazo shirikisho limeamua kuzipotezea. Kesi ya Kabwili, kesi ya Morrison kuhongwa dola 5,000, kushawishiwa kuihama Yanga, pingamizi la usajili wa Morrison na kesi ya mkataba wa Morrison ambao haujasainiwa na pande zote mbili. Lina ushahidi wa kujitosheleza kwamba hizi kesi bado ziko pending kwenye shirikisho letu tukufu. 5, mimi kutokupokea simu za mwenyekiti, hili sitalitolea maelezo kwani mwenyekiti ndiye mtu ninayeongoza kwa kuwasiliana naye katika viongozi wangu pale klabuni. Ndivyo ambavyo ameandika, halafu akamalizia kwa kusema kwa sasa naomba niishie hapo, ila itoshe kusema kwamba kwa nafasi yangu, kama ningekuwa mtu wa kuihujumu club ningekuwa milionea mpaka sasa. Mimi nimekula kiapo cha maadili ya taaluma yangu mpaka natoka Yanga, siwezi kufanya jambo lolote la kuihujumu club ambayo ni kama dini. Muda utaongea, Mungu ni wetu sote, daima mbele nyuma mwiko. Sasa hayo ni majibu ya kaimu katibu mkuu wa Yanga, na mzungumzia Simon Patrick, majibu ambayo ameweza kuweza kuyatoa au ufafanuzi niseme hivyo, vile ambavyo yeye ameita juu ya tuhuma ambazo zina mkabili za yeye kuweza kuihujumu Yanga. Na hapo mwisho amemalizia kwa kusema kwamba yeye amekula kiapo cha taaluma na hata kesho kama ataondoka Yanga hawezi kutoa siri wala kuzungumza chochote ambacho kinaweza kuweza kuwafaidisha watu wengine. Anasema kwamba Yanga ni kama dini na ameishia hapo, na mengine tusubiri kama uongozi sasa utaingilia kati na kuweza kutolewa ufafanuzi zaidi. Mtazamo wako ni upi? Iandike maoni yako alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Na hiyo taarifa ilikuwa ni mwendelezo kuhusiana na tuhuma ambazo amezitoa mmoja kati ya wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Dr. Athman, kwenda moja kwa moja kwa Wakili Simon Patrick. Jiunge kwa kusubscribe hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.